Kwa jina ni Richard Abeli, katibu wa NCCR jimbo la Tanga mjini. Tunazungumzia kuhusu uchaguzi ambao umemalizika tarehe 27. Tunashukuru. Tulianza na zoezi la uandikishaji wapiga kura, tulishirikishwa vizuri kuhusu mawakala wa vyama vyetu, tukamaliza hatua hiyo, tukaja zoezi la kuchukua fomu. Kwa upande wa chama changu, wagombea waliochukua fomu wote nikiwemo mimi mwenyewe, tulikwenda vizuri na tukapita bila tatizo lolote. Tukaleta habari ya mawakala, mawakala wakaapishwa na ikafikia siku ya kupiga kura. Uchaguzi ulikuwa vizuri, kura tulizipata kwa mafanikio hayo ambayo tulikuwa nao, lakini kubwa kwamba tulikosa watu wa kuwatoa majumbani kuja kupiga kura. Ndiyo tatizo ambalo limetumiza katika vyama vyetu ambavyo ni vichanga. Na kwa vyama, viongozi wetu wa kitaifa, natoa rai kwamba hatukuwa na mashirikiano ya moja kwa moja katika uchaguzi huu, na unakuja uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo hii iwe fundisho, kuanzia sasa tuanze mchaka mchaka wa kutafuta ushindi unaokuja. Tunashukuru wasimamizi wa uchaguzi, tulikwenda hatua kwa hatua kwa kushirikiana kwa kipengele mpaka kufikia leo. Matatizo mengine ni vyama vyetu sisi wenyewe, uwezo wetu. Tusitake kuchanganya mambo, na sizungumzi hivi kwamba nasifia ukweli, tuzungumze ukweli na ubaya tuzungumze ubaya. Siasa kwa muda mrefu ilipotea, sasa tunaanza kuamsha, na hili tushaliona. Tutakwenda kwenye semina zetu za vyama, tutakwenda elezana kwenye mikutano mikuu tunaokuja, kwa sababu Januari tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, tutakwenda kuelezana haya tulioachana kama watoto yatima.
Kwa majina naitwa Emedi Saidi Bakari, ni katibu mstaafu wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Tanga. Uchaguzi umeisha. Uchaguzi umeisha, lakini ni hatua nyingine ya kujipanga katika uchaguzi mkuu ujao wa 2025. Changamoto tulizoziona katika chaguzi hizi za serikali za mitaa 2024 tutazitumia kama chachu ya ushindi katika chaguzi mkuu ujao wa mwaka wa 2025. Chama chetu kilishiriki katika maeneo mbalimbali ya mkoa na halmashauri ya jiji la Tanga katika maeneo yote ya kiuchaguzi, lakini kwa masikitiko tumeshindwa kufanikiwa walau kupata hata mtaa. Hii ni changamoto, sisi kama chama tutajipanga 2025 kujua namna gani tulikwama na mapungufu gani tuliyaona 2024 katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na mapungufu hayo tutayatumia kama chachu ya ushindi katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka wa 2025. Vile vile pia nishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, halmashauri. Nitoe rai kwa TAMISEMI pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi, zile changamoto ambazo tulizo observe katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa tujaribu kuzitumia kama fursa ya kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025. Tunao muda wa kujipanga walau huu uliobaki kwa ajili ya kushiriki uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025. Niseme tu kitu kimoja kwa wote ambao wamepata nafasi ya kuchaguliwa katika uchaguzi huu, hususan wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa makundi maalum pamoja na wajumbe wa serikali ya mtaa, tutumie fursa hiyo kushughulikia kero za wananchi katika maeneo yetu husika tunapoishi katika mitaa yetu 181 halmashauri ya jiji la Tanga. Tumepata ridhaa kutoka kwa wananchi, basi tuitumie ridhaa katika kusimamia yale ambayo tunaona kwa wananchi yataweza kuwa ni fursa ya kiuchumi, ya kijamii na vile vile kiutamaduni. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
Kwa jina ninaitwa Twaha Hassan, ni mwenyekiti wa chama cha TLP wilaya ya Tanga mjini. Katika swala zima la uchaguzi, kwanza nianze na pongezi kwa mkurugenzi wetu wa jiji la Tanga kwa kushirikiana vizuri na vyama vya siasa kuanzia kwa hatua za mwanzo mpaka hatua ya upigaji kura. Vile vile mkuu wetu wa mkoa wa Tanga tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake wa mfano. Katika chaguzi zote za nyuma zilizopita hatujawahi kupata ushirikiano wa kiongozi wa kimkoa kama tulioupata kipindi hichi. Mambo yamekwenda Vizuri. Nitoe pongezi tu kwa wasimamizi wote wa uchaguzi, wamejitahidi kwa kiasi chao. Pale yalipotokea ya kibinadamu, kama binadamu tunatakiwa tusameheane. Ya kwangu ni hayo.
Naitwa Musa Bakari Mbaruku, ni mwenyekiti wa CUF wilaya ya Tanga. Tupo katika kuzungumzia hali ya uchaguzi ilivyoanza mpaka tulipofikia siku ya kupiga kura. Mimi nianzie alipozungumza mwenyekiti wa TLP kwamba ushirikishwaji ulikuwepo kuanzia kwenye uandikishwaji mpaka kuchukua fomu na tukafikia siku ya kupiga kura. Kwenye upande wa ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa nako tulikwenda vizuri. Uchaguzi umemalizika, CUF hatuna mtaa hata mmoja, Chadema hawana mtaa hata mmoja, ACT hawana mtaa hata mmoja. Itafika mahali au ifike mahali na sisi wapinzani, na waambie wapinzani wenzangu sasa, tuache ubinafsi. Lazima tukae tuone sehemu aliyokuwa na nguvu chama fulani, basi tumwachie nafasi hiyo agombee tena, tumuunge mkono. Sehemu ambayo tunaona hapa huyu akubaliki, basi tumwambie bwana, wewe ukubaliki, muache mtu fulani wa chama fulani agombee. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Baada ya hayo nasema asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Shabani Hamisi Karage, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tanga. Kwanza nishukuru kwa viongozi na usimamizi wa uchaguzi kwa kutuita kwa ajili ya majumuisho haya ya upigaji wa kura na uchaguzi wa ujumla wa serikali za mitaa. Mimi nishukuru kwanza nishukuru vyama vyote vilivyoshiriki uchaguzi, lakini nishukuru wasimamizi wa uchaguzi kwa ujumla kwa namna tulivyoendesha uchaguzi kuanzia siku ile uchaguzi ulipotangazwa mpaka leo. Kwa maana kwenye maeneo mbalimbali tulikuwa tunapitishwa kwenye maeneo mbalimbali uandikishaji na mpaka hapa tulipofikia kwenye upigaji wa kura na hatimaye kuwapata viongozi ambao wanaenda kuwakilisha serikali za mitaa. Kiujumla uchaguzi ulikuwa ni mzuri na wananchi walijitokeza kwenye kupiga kura kuwachagua viongozi wao serikali za mitaa. Zaidi ya asilimia 80 plus ya wananchi wamejitokeza kwenye upigaji wa kura, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tulishiriki kwenye kuwashawishi wananchi waweze kujitokeza kupiga kura kwa mikutano pamoja na kupita nyumba kwa nyumba kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza kama tulivyofanya kwenye uandikishaji. Hii imesababisha asilimia 80 plus ya wananchi waliojiandikisha kwenda kupiga kura na hatimaye Chama cha Mapinduzi kupata ushindi. Demokrasia ilikuwa ni kubwa kuanzia mwanzo mpaka sasa, na 4R za Mama Samia zimeonekana kwa vitendo. Wenzetu watakuwa mashahidi waliopita hapa, wametoa ushuhuda wao kwenye mazoezi mbalimbali ya uchaguzi ambayo yamefanyika, kwenye watu waliojaza fomu, wengine walikosea kwenye dosari ndogo ndogo, lakini 4R zilifanya kazi na hatimaye watu hao wakarudishwa ili waweze kushindana na Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye uchaguzi kunakuwa na mshindi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia 100 kwenye jiji letu la Tanga. Hii inaonyesha namna gani Chama cha Mapinduzi kilivyojipanga kuhakikisha tunashinda kwenye maeneo yote. Ushindi wa maeneo yote sio kama demokrasia ikuwepo. Demokrasia ilikuwepo na kila hatua sisi wote ni mashahidi, tuko tunaitwa kuelezwa na kushiriki kwenye kila hatua, upigaji kura na prosesi zote. Hiyo ndio demokrasia ambayo tulioiona. Kwa ujumla uchaguzi ulienda vizuri na ushirikishwaji ulikuwa ni mkubwa na hatimaye tukaja kupata ushindi. Ushindi huu umetokana na Chama cha Mapinduzi kujipanga vizuri na hatimaye kushinda kwenye maeneo yote. Vyama vyote vimeshiriki bila wasiwasi wowote, na tulikuwa tunaitana kushauriana, hasa makatibu wenzangu tulikuwa tunakutana hapa kushauriana kwenye maeneo ya dosari ili kuweza kuyaweka sawa. Lakini otherwise mimi niwashukuru wenzangu ambao tumeshiriki wote uchaguzi kwa pamoja. Niwaombe tu tujipange kwenye uchaguzi ujao 2025, lakini 4R za Mama Samia zizingatiwe ili demokrasia iweze kuwa kwa upana wake. Asante sana.
Kwa majina naitwa Jamali Omari, ni katibu wa Alliance for Democratic Change ADC wilaya ya Tanga. Mchana huu nataka nizungumze kidogo na mimi kuhusu utaratibu wa uchaguzi ambao umekamilika hivi karibuni na matokeo kuwekwa wazi.
Ambapo wapiga kura wameamua walichokihitaji. Sisi kama viongozi tunawashukuru kwa kutimiza jukumu lao muhimu la kidemokrasia, lakini vile vile tunasikitishwa kwamba kama upinzani hatukubahatika kushinda nafasi yoyote katika jiji la Tanga. Zoezi zima lilienda vizuri na kulikuwa kuna ushirikishwaji kwa maana kwamba maafisa wa uchaguzi pamoja na mkuu wa mkoa, Mheshimiwa msimamizi mkuu wa uchaguzi wa wilaya alitoa ushirikiano wa kutosha kwa kweli, na kwa hili kwa mara ya kwanza tunapenda kutoa shukrani zetu. Lakini suala la hamasa japokuwa linafanywa zaidi na vyama vya siasa, lakini zijumuishwe hata zile non-government organization kwa maana NGO kuamsha ari. Hayo mimi kwa upande wangu ndio nimeona niwasilishe kwenu, labda kama kuna swali.